Sasa si ukaja kupata pressure. Sasa ili uondoshe pressure, basi dawa hii nzuri Sheikh Othman pia anayo. Inshallah namba zinapita hapo. Lakini pia na madonda ya tumbo. Tumeyachokoza Ramadhani na madonda ya tumbo bwana, yana maradhi mengi, yana alama mbaya nyingi. Miongoni mwa alama kifua kuuma, miongoni mwa alama mgongo kuuma, miongoni mwa alama kiungulia kikali, miongoni mwa alama kujisikia harufu ya damu, miongoni mwa alama unasikia njaa kali kidogo tu ukipitisha kula, lakini miongoni mwa alama unakula afu ushibi, unaona tumbo linajaa tu lakini husikii kushiba. Miongoni mwa alama ukilala hivi chali huwezi, unapaliwa kinatoka chakula puani. Yaani ukiwa unalala afu unaona ai, ai, unaamka umepaliwa afu chakula kinatoka puani, inauma kweli. Una acidities, gesi nyingi sana tumboni, na siku moja itakuja kukuua. Miongoni mwa alama pia kichwa kuuma. Miongoni mwa alama bega kuuma na kujihisi kama utaka kupooza upande fulani. Miongoni mwa alama ukienda chooni unatokwa na damu, hemorrhoid, bawasiri. Miongoni mwa alama kukosa choo. Miongoni mwa alama ya vidonda vya tumbo kupoteza uwezo wa nguvu za kiume. Nguvu za kiume zikipotea pia ni katika alama hizo za vidonda. Miongoni mwa alama kupoteza ladha ya chakula, mdomo mchungu. Lakini miongoni mwa alama tumbo kujaa na kuwa gumu sana. Ukinywa maji ndio inakuwa afadhali. Lakini miongoni mwa alama mbaya ni kuwa na harufu mbaya sana mdomoni, hata upige mswaki, ukiongea inakera hatari. Lakini miongoni mwa alama kukosa usingizi. Ukiwa upati usingizi ni katika alama za vidonda vya tumbo, vishakutafuna sana, na ndio vinavyosababisha mgoro, mtu kutokwa na nyama sehemu ya haja, chanzo ni vidonda. Ni hatari sana. Dawa yake nzuri ambayo itakusaidia sana weye ni hii hapa. Weka kiwiliwili chako vizuri, kakaangu, mwanangu, dada yetu, shangazi yetu, popote ulipo, itakusaidia. Malipo yale utakayoyatolea sadaka yake haitofanana na uzima utakaoupata, utakuwa mzima. Binafsi mimi kama nina afya mbovu, hata kama ugonjwa utatibiwa kwa mabilioni, zile mabilionea hazina thamani kuliko afya yangu. So pesa tunatafuta, afya ndo kila kitu. Hata ukikuta pahala unafanya kazi bila hujaliwi afya yako, hiyo sehemu ondoka. Watu wote unapoapply kazi wanakutaka kwa sababu una afya. Na bosi yoyote akijua we ni mtu spare mkononi, siku mbili ushaumwa unafukuzwa kazi. Wanamtaka mtu mzima. Kwa hiyo lazima afya yako uiangalie vizuri. Ndio maana tunasema hata mida ya kazi ijulikane. Maana kuna mtu mwingine kazini hakuna mapumziko, si mchana si usiku, punda kasingiziwa, utaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimwambia sahaba wake, inna libadanika alaika haqqan, mwili una hisa, una haki, sometime ulaze mwili. Wa inna libatnika alaika haqqan, tumbo lina hisa, sometime lipewe chakula. Kuna pahala kazini amli na mnakesha, we kila siku huli, utaanza vidonda vya tumbo. Na kuna watu wameumwa kwa sababu ya kazi anaoifanya. Kapatia vidonda vya tumbo kazini, kapatia presha kazini, bosi wake kichefuchefu, kila saa anamtisha, nitakufunga usinione mimi, nitakupeleka. Basi anafanya kwa unyonge mpaka anapata presha. Nini maana yake? Namkuta mtu saa nyingine anajisikia tu kulegea, kumbe ni presha ya kushuka kwa sababu ya hofu na maudhi ya kila saa. Watu wanaishi mara moja, hatuishi mara mbili. Usikubali kuwesti afya yako, kupoteza hivi hivi, ishughulikie. Lakini unamkuta mtu mwingine ana homa, malaria na madonda amemtoka, na anaomba ruhusa ya kazini akajitibisha, eti bosi hataki. Hiyo sio kazi hiyo, mauaji hayo. Mi zamani nilikuwa naendesha gari, ikawa ile gari haina breki, namwambia bosi wangu niweke breki. Bwana hebu piga piga ustazi. Nikamwambia wewe huntaki na gari lako, shika. Sasa hivi utaka nikavunjike miguu mimi saa hizi? Wewe maana yake nini? Unaniona mimi mfupa, wewe si utanunua gari nyingine? Mimi nishavunjika miguu maskini na familia yangu huko, au nishakufa utalelea wake zangu. Tengeneza gari yako. Huwezi basi sifanyi tena. Kwa mkali na afya yangu. Wewe unaniendesha gari isiyokuwa na breki.
Kama ndio hiyo dhiki, iniue dhiki, lakini usiniue wewe. Nikaacha. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufungulii mlango mpya mpaka wewe mwenyewe ufunge wa zamani. Nilipoacha pale nikaenda kupata kazi nzuri kuliko ile. Alafu baadaye Allah akamshusha. Si unajua Allah ndo ashusha watu. Ha, shehe wangu, nikamwambia sio shehe wangu, ukitaka njoo nikuajiri. Mambo zamu kwa zamu, ndo dunia hiyo. Zamu kwa zamu. Kwa hiyo ukiwa na madonda kama yameshaleta na hizo bawasiri, chukua hii miti miwili, dawa mbili, inshallah utajitibia bawasiri na mafuta mazuri. Haya mafuta mazuri ukipaka ile nyama basi huwa inarudi. Na hii ukinywa inarekebisha mfumo wa choo. Yaani alhasiri bwana, hizi dawa zote nne usiache hata moja. Inshallah zitakusaidia. La mwisho, na dua pia tunafanya pamoja na mawaidha, pamoja na nini, lakini hapa nilipokaa hii ni senta ya dua, lakini dua ambazo zinafuata utaratibu, sio zile dua za kujaza jaza wanawake bila mpango. Wanawake wanakuja kwa stara yao, wanaheshimika. Hivi ninavyosema zinaendelea dua huko hivi sasa. Kwa hiyo pia njooni mpate dua. Dua hizi hakuna ushirikina. Dua hizi hakuna kwenda kuchinja makaburini. Dua hizi hakuna kutembea uchi usiku mkubwa, wala hutoambiwa nyumba yako afu uingie ukutani. Siku hizi nyumba za siku hizi zina sengenge za umeme, utakufa. Utaingia mlangoni kwako. Hakuna masharti ya ajabu. Hayo pewa masharti, nenda ukalete jivu la mgomba, alafu na njiwa alofiwa na mama yake, alafu ukalete na kelele za sokoni kopo mbili. Haya mambo haya utayapata wapi? Huyo njiwa yatima kwanza utampata wapi Sheikh Haidar? Hichi si kisanga hichi. Unaambiwa kalete nini ile mafuta mekundu ya ngamia. Alokuambia ngamia na mafuta mekundu nani? Hapo unatengeneza mazingira hivyo upigwe.
Sheikh, kuna mafuta ya radi mtaani huko.
Ha, na radi kumbe.
Kuna mafuta ya radi.
Rafiki yangu mmoja akapewa sharti na mtu mmoja ili asomewe dua. Akaambiwa nitakufanyia hivi kadha kadha, utapata hela nyingi hatari. Sasa ndo ananiuliza jana tu, shekhe, hizo hela kwanza hii tiba unaiona iko sawa? Iko sahihi? Jamaa ataka kunirekebishia nyota yangu. Ananiambia nitapata hela mpaka nitazikimbia, sharti yake nifanye kadha kadha. Najua swali nililomuuliza. Nikamwambia kwanza yeye mwenyewe ana hela? Umesikia maneno haya? Ambia kapanga kachoka hatari. Nikamwambia wewe tapeli. Yaani wewe akupe hela nyingi zote hizi, yeye hana hela. Nikamwambia huyo tapeli. Hizo hela kwanza kabla hajakupa wewe mwambie ajipe yeye kwanza, mbona hana? Haya mambo ya riziki ni kumwomba Mungu. Watu wanakuja hapa, mtu mambo yake magumu, yamebana, yamehusudika. Unajua tunamwambia nini? Inshallah uoge hasadi, alafu usomewe dua, uondoshwe mashetani. Haya yanaweza akawa sababu ya riziki yako kufungika. Anasomewa dua na Mwenyezi Mungu kasema tumuombe yeye, unakuta watu wanakunjuliwa. Na ndio maana na sisi tunakunjuliwa kwa sababu hizo dua zinaanza kutufaa sisi. Kwa sababu ukimuombea mwenzio dua, iwe mbaya iwe nzuri, kwanza inakuanza wewe. Kwa ukimuombea mazuri, Mungu hawezi kukuacha. Ni kama dobi akimfulia mtu nguo inaanza kutakata mikono yake. Kwa hiyo hizi dua hazina magumashi, sijui kona kona, Mungu anakunjua kweli. Kinachotakiwa tu katika dua usafi wa moyo na chumo la halali, alafu haya mazongi na mambo ya ovyo ovyo kuyaacha au kuyapunguza. Ukiwa msafi tu, ukinyanyua, Allah analeta. Hata zamani na watu wanamkimbilia Mtume, anamshika kichwa kidogo, mambo alhamdulillah yanafunguka. Na dua ni ibada, na sisi tunafanya kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akija kuhitaji dua, kuna Rabia bin Ka'b aliamka usiku wa manane, anampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya kutawadha. Mtume asema, ala tanam, kwani hulali? Au ma indaka baitan kaitawi ile, una nyumba ya kulala? Asema sina. Mtume ambia salma shita, omba nikuombee kwa Mungu, unataka nini? Akamwambia mimi atamanna murafaqata fil janna, mimi nitaka pepo, la uridu illa dhaka, hilo tu la pepo. Mtume hakumwambia acha nikuombee dua, alimwambia aini, tusaidizane mimi na wewe kumuomba Mungu akupe hilo.
Kwa hiyo pia mtu akija hapa, hasa dua za usiku, tunamwambia sasa na we tukeshe pamoja usiku, tusujudu pamoja, mkono wa Mungu uko pamoja na wengi, yadullahi ma'al jamaa. Ukusanye machozi yako na machozi yangu, ukusanye amina yako na amina yangu, tumlilie Allah, niombe we uitikie amina. Allah atakupa wewe ulichokitaka, na mimi ninayekuombea atanipitishia yangu. Ndio unakuta kitu kinajibu. Sio mambo kwamba sasa andika ushaukata we nani. Si unamwona Sheikh Othmani hapa ni mfanyaji visomo sana dua, lakini na mimi bado kuna yangu mengine hayajatiki, bado naomba, kwa sababu mi siwezi kujipa. Nikwambia ambao hayajatiki bado sijakamilisha wake wanne. Hey.
Wanakusikia wenyewe.
Na wasikie na ninaomba dua, bado sijakamilisha wake wanne.
Hapo ulipojibu kwamba mimi sikutimiza wake, mbona umeongeza sauti hapo?
Shekhe ataka niongeze sauti, bado sijatimiza wake wanne. Sasa miongoni mwa dua zangu namwomba Allah hao watakaotimiza waje wale ambao nataka mimi, na anaowataka Allah wenye sifa hizi, wenye sifa hizi wanakuja, lakini hizo sifa hamna. Si kwamba watu hawapo, wapo. Kusimama usiku kwa saati, kwa muda wa kutosha, ila tokea Ramadhani mosi mpaka Ramadhani 29 kila siku hii dua ya mke mwema wa ziada naiomba. Nimeiomba kweli kweli Ramadhani, na kila nikimaliza naomba kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alete pumziko jingine. Walokuwepo si kwamba wabaya, wazuri, lakini nataka mzuri zaidi ya wao. Kwa maana ya nje, mtu alikuwa anaishi vizuri, kaoa mke wa kwanza kipato kikazidi, kaoa mke wa pili kikazidi, kaoa wa tatu kikazidi, akaoa nuksi wa nne, fyu, kabakia masikio. Ni wengi hawa wameshuka. Haya mambo nayo yanaumba sana. Kwa hiyo lazima Mungu ashirikishwe, si mchezo. Shechande wamekuja wengi, nakataa mimi. Kwa hiyo nimeomba sana, narudia tena, shekhe, wengi wapo hivi. Akiwa kuna watu wengine wafinyukunyuku, mbona kashanitafutia mchumba? Ina maana yeye hawaoni, hawapati. Mbona wadada wa Somali, Waarabu, Wahindi, wa Bongo wamejaa kwake hivi? Sawa eh? Mi mabinti wale tu wa shughuli walonizunguka, mimi niliomba Mungu kanipa. Hem, ngoja na sisi tujaribu kuomba kama na wewe utapewa kama mimi. Na ukiwa hujapewa, tukazane dua, tusikate tamaa. Hem, turudie, pengine itatiki. Na kuna watu wallahi wa billahi wa tallah, ningekuwa sina yakini na mimi si daktari, daktari ni Mungu tu, kapitisha. Kwa hiyo kuna mwenzio kwa tukio kama hili hatujajibiwa, na wewe umejibiwa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwa hiyo nami kuna zangu naomba dua na zipo vitabuni. Kwa hiyo ukitoka hata nyumbani unaweza ukajifanyia mwenyewe, hakuna siri katika kuomba, ni kupangana pangana tu na kudanganyana tu, nitakuombea dua Maka, popote Mungu yupo. Ala, mambo gani haya? Ya, msinielewe vibaya. Watu wameenda na maji Maka. Umeelewa vizuri? Wallahi sina nia mbaya na simlengi mtu, ila nasema mengi. Tuzifanye vile vinavyotakiwa ili kila mtu ajue kuomba. Tukifanya hivyo, ukimfundisha mtu jambo la kheri, kila akilifanya wewe huku unapata ujira na litakufungulia na wewe shughuli zako. Kwa kweli umaskini ni mbaya, na umaskini ndio una si unaona hata Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni dua, lakini watu huona kama mle kwa Suratul Fatiha hamna dua. Utasikia Fatiha tena wala dhalin, naomba dua. Ile yenyewe dua tayari. Na naitizama ya Rabbi nafsi ikae sawa kupitia dua ninazozifanya. Namwomba Allah niweke mbali na ufukara na umaskini na matatizo na majanga na aniongoe. Kisha nikishajiombea nitachukua nafasi ya pili na wewe nikuombee, kwa sababu maisha mazuri nayo ni sehemu ya Uislamu. Hivyo haya, kama hivi sasa dua zangu zikakubalika, Nikawa na mke wa pili, wa tatu, wa nne, nikawa na wake wa kwenye zawia yangu. Nilizungumza hili jambo, alitoa macho na wengi ndo umo umo. Mtu mambo yake alivyokuwa poa, akajiingiza kwenye mkenge, kanyauka, kapauka, kismati chote kimepotea. Sio kuoaoa ovyo, lazima awekwe Allah mbele. Sheikh Juma Jaega, kuna madai walikuwa vizuri katika kazi, walikuwa vizuri katika uchumi, walivyoingia kwenye hilo kumba uhenga, kabakia masikio, hana mbele hana nyuma. Unajiuliza yale magari yameenda wapi? Kamuingiza mwashi ndani, kafyagia kila kitu. Mara nyingine unapakia miji na mke ina majini mahaba, mikonkodi imewashika, inakushambulia, lazima uyumbe. Halafu una cha istikhara. We kila anayekuona mbele yako anakufaa. Si kila king'aracho ni dhahabu. Wengine mmezima mambo yenu kwa ukoku wa ovyo ovyo. Angalia, nikisema haya maneno tafakari. Tafakari vizuri. Ulivyokuwa na mke wako wa mwanzo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikujalia, ulipatia. Tena pengine ulifanya istikhara vizuri. Watu wengi mke wa mwanzo wanakuwa makini, bwana Sheikh Yusuf. Mke wa pili wanachukua alimradi. Umeelewa vizuri? Yaani mke wa mwanzo mtu ana machaguzi. Sheikh kadhaa simtaki kama kadhaa. Sheikh kaolewa simtaki. Bwana si msichana simtaki. Yaani anataka mwanamke, kisha baada hapo shekhe wangu ngoja niswali istikhara. Hataki kukosea. Kisha anaswali istikhara, anapata msichana. Tena shekhe ni mjane bwana, msitiri. Ili nimuoe mpaka nioneshwe kaburi la mume wake. Muoneshwe kaburi tena. Tukiuziana kidogo wanaenda kukumbushiana, mimi sitaki hayo. Sitaki mjane. Unamkuta mtu anaoa mke wa maana. Kweli Mungu anampa baraka zake. Mara mabodaboda, mara magari, mara majumba mawili matatu, mambo yanakwenda yanakwenda. Sasa ashajiona anajua kuvaa, kitambi kimekuja, anaona shughuli. Tena mwenyewe anasema bwana kuoa, mimi shekhe nimeoa, sina hata kitanda, nalala chini. Godoro lenyewe niliomba kwa Hassan Juma. Na kuambia siku hiyo huwezi amini. Sasa ashajiona anaweza, anauvaa mkenge. Anaambia mwanamke, mke wangu wa mwanzo hawezi kustahamili kabisa. Hakustahimili we jini, tamaa hizo. Kwa hiyo mimi naona bora nikuoe, hakuna cha istikhara. Bora tuone hata siri bwana, mwisho tutaziniana, ujue mimi mwenyewe nishashindwa. Bora tuoane. Unachukua bwana, kumbe nuksi zote zimejaa. Ukichukua roli imepinduka, ukichukua mimba zimetoka, ukichukua nyumba imeungua moto. Eti umetoka hija juzi shehe mzima, unakuja hapo nyumba imewaka moto, madrasa imewaka moto, sijui kitu gani moto. Alafu unanyanyua mikono kila baada ya sala unaomba zile dua za majanga tu. Shekhe anaomba dua kutokana na mitihani iliyompata, kaitaka. Kila siku unaona ndo unapotea afu hujui. Alafu hana twana wewe wala nini. Tena mfujaji wa pesa kuliko nini, hana hata huruma. Kisha unajikuta mifuko imetoboka, unaanza kuomba po, akwambia bora naona uniache, baki na mkeo, niache nakwambia. Mwisho kabisa unaishiwa mpaka nguvu za kiume. Kilichobakia ni kurudi nyumbani, anakuja kuvuruga, ndoa inavunjika, maskini mmoja. Alafu hujui ulipojikwaa kila siku zawia za rukia. Shemakini nisomee kidogo. Sabali kila ukisomewa mambo yazidi kufunga. Kumbe una zigo kichwani, hujamshauri Mungu wala nini, umeoa mtu mbaya. Wanaume angalieni bwana. Kwa hiyo katika mpango wa dua Ramadhani nzima nimemwomba Allah anipe wake katika maisha yangu, nimiliki wake wanne, lakini wake wenyewe wawe na baraka kama hao walotangulia. Mimi sio siri bwana. Huyu hapa Sheikh Hassan Juma. Siku mimi naoa mke wa mwanzo kutoka Singida, huyu mke kwanza nimeoneshwa kwenye istikhara mara 5. Wallahi nilitajiwa usingizini mpaka mahari nitakayoenda kutoa, na ndio ilikuwa hiyo hiyo. Nusra na msaada wa Allah wa hali ya juu.
Nilimuomba Allah kweli kweli, nilikuwa makini, nilisimama usiku kweli kweli. Siku naoa sina godoro. Rafiki yangu Sheikh Hassan Juma alifiliwa na mkewe, nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia yeye atalala chini, mimi nikabebe godoro. Likuwa hata cover halina, afu katikati limeungua na pasi. Godoro Dodoma. Sina hata nauli ya kulibeba, nakaa Kiwalani, yeye akaa Ilala. Niliweka hapa Mwamba usiku kutoka Ilala mpaka Kiwalani, yani hata sichoki monjiani, yani najiona nimebeba dhahabu. Alhamdulillah, nusra. Sawa? Nusra, sijui godoro lishazaa watoto wangapi sijui. Nenda kuongeza kitanda hakizai haramu. Nikalipeleka mpaka nyumbani, kuliweka pale kwanza, kaliangalia, aya, mambo sito haya. Dodoma hiyo lenyewe limechakaa hivyo, lakini nashukuru Mungu hatari. Bwana Sheikh, Allah akulipe bwana. Bwana kanusuru. Baadaye naenda kuchukua kifaa. Sasa hapa Dar es Salaam nilipata wachumba 41. Chukua hiyo makini. 41. Kila ninayemswalia mvimba macho. Mwanamke wa mwisho bwana nilomfanyia istikhara, msambaa mwenzangu mweupe mzuri mashallah. Nikasema sasa hapa Allah ukininyima hapa utanichosha. Kuswali imegoma. Sasa unaweza ukaa na ila au ni shetani ananichezea. Shekhe wangu sio shetani. Kumbe yule binti alitembea na babake na ana mimba ya babake mzazi. Rafiki yangu mmoja ananiambia, dai bwana, tupo wote kundini. Ambia Sheikh Osman nishachoka. Mimi nishasalia wanawake 10, kila ninayemwendea naona hafai, na mimi nishashikwa na matamanio. Sijui mimi naona kama ni shetani tu shekhe, mimi naona acha tu nioe bila istikhara. Nikamwambia umekwisha wewe. Wewe umekwisha wewe. Umekwisha wewe. Basi akanisikiliza. Siku hiyo akamuoa mwanamke. Ninavyosema hivi sasa ana bonge la duka Dubai, anauza madini shekhe. Nikamwambia si nilisema. Siku moja anapita na hali ya kali ile wanaita anaconda. Nasikia pepe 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 pepe. Nani huyu ataka kunigonga jamani? Watu wakishapata 200 vyao nashangaa kioo kinashoa Amir Saab. Ah, bwana wewe. Upo kampuni gani shekhe? Ambia kampuni gani? Gari ya mke wangu tu wife kanunulia tu, ina tunazo nyingi. Umewa hawasi. Bwana. Nikamwambia mambo ya istikhara. Unakumbuka ushauri wangu? Nakumbuka. Nikamwambia sasa tunatoa na vipi hapa?